فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
صدق الله العظيم.
الحمد لله الكريم المنان الرحيم الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها وضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فجزاه الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ndugu wapendwa wa imani, ndugu wapendwa wa Islamu, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, niseme kwa kuambia ya kwamba ahlan wa sahlan wassalamu alaikum wa tahiyyatun minna tazifu ilaikum ahbabana ma ajmala ad-dunya bikum la taqbahu ad-dunya wa fiha antum. Tuko ndani ya masiku matukufu, masiku ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyapa nayo, na tuambiwa ya kwamba inna Allaha adhimun, Mwenyezi Mungu siku zote huwa ni mkubwa, na akiapa na jambo jua hilo jambo pia nalo ni kubwa sana. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ana haki ya kuwapa na viumbe vyake, na ameapa sana kwenye Qur'ani. Miongoni mwa alivyoapa navyo ni haya masiku ambayo kwamba sisi tuko ndani yake, akisema walfajri wa layalin ashr, na apa na wakati wa alfajiri, kisha na apa na masiku 10, tukiambiwa kwamba masiku 10 yenyewe ni haya masiku tangu tarehe 1 mpaka tarehe 10 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Mengi yamezungumzwa na mengi mmeyasikia. Sitaki niseme kwamba nimeleta mapya, na sitaki niseme ya kwamba nimekuja na jambo ambalo kwamba hamulijui. Mmoja alizungumza mbele za watu akasema, ataitukum bima lam yati bihi alawailu, nimewajilia na mambo ambayo waliotangulia hawajakuja nayo, mimi ndo wa kwanza kuyavumbua. Wasikilizaji wakamwambia, ikiwa ulichokuja nacho hakijawahipo kuletwa, basi twaomba wakati wa mazungumzo yako tumia pia herufi zako, usitumie kuanzia alif mpaka ya, ili tujue ya kwamba unachokileta ni kipya, mpaka herufi pia nazo ziwe ni mpya. Ikawa hawezi, lazima ukizungumza mazungumzo yako yote yatakuwa yamekusanya hurufu alhijai. Kuonekana ya kwamba huwa hakuna mapya, na mara nyingine waweza ukaja na jipya likashangaza wenye akili. Alhabib Ali Badawi, kama sijakosea, tuambiwa alipita kwenye hii barabara katika siku zake za zamani, zile traffic lights zaanza. Alipopita na dereva wake, kifika imewaka taa nyekundu, gari zikasimama, watu wakapita. Kisha ilipowaka taa akaondoka. Akamuuliza Habib, mbona umesimama alafu mbona ukatembea? Sema ile taa ikiwaka nyekundu huwa sisi tusimama, wapita njia wapite, na ikiwaka taa nyingine wapita njia wasimama, sisi wenye vipando tuende zetu. Sema nini? Asema ikhtira, watu wamevumbua. Basi akaenda akaandika mazungumzo, maneno abiyat fupi sana, asema nusammi al-asra asra an-nuri lakin bada nuqsanuhu fil izdiyadi fafihi bikathrati ma ikhtara'uhu sarat uqulu an-nasi takhdha'u liljamadi. Asema sisi hizi zama tunaziita ni zama ambazo ni za digital, zimeendelea, ule uvumbuzi, tatawur, kupiga hatua kiulimwengu kumesonga mbele, lakini bada nuqsanuhu fil izdiyad, yale mapungufu yao ndiyo yamezidi. Kivipi? Yasema fafihi bikathrati makhtarauhu, ndani ya waliovumbua kwa mengi walioyaleta mapya, sarat uqulu nnasi takhdha'u liljamadi, zimekuwa akili za watu, watu wenye akili zao wanavisikiza vitu visivyokuwa na akili. Wewe mtu na akili zako wasikiza taa, taki kwambia nenda waenda, taki kwambia rudi warudi. Ndio uvumbuzi na ndio ambapo kwamba wanadamu wamefikia. Nikiyazungumza haya ni kwamba tuko ndani ya nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na tuko ndani ya masiku matukufu. Usikose kutia nia ya itikafu ukiwa ndani ya nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Usikose zile thawabu za kukaa pale, hata ikiwa hutofaidika na kinachozungumzwa na anayezungumza. Maudhui ambayo kwamba yako mbele zetu, at-tadhhiya, kujitolea. Maudhui mazito makubwa mapana, ambayo ni maudhui yangewapata walimu wetu na wanazuoni, tungelifaidika sote kwa jumla, wasikilizaji ambao wanasikiza moja kwa moja na wale wenye kuwatch live pia nao wangefaidika pakubwa. Kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, ikatuangukia sisi wanafunzi kuja kuzungumza mbele ya wanafunzi wenzetu na mwalimu wetu akitusikiliza, inakuwa kama istiaradhi kwenye hafla, kuzungumza mbele za wageni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza atujalie tutakachokizungumza kitunufaishe wenyewe wazungumzaji kabla wenye kusikiliza. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala hizi nyakati ambazo kwamba tuko ndani ya nyumba yake azijalie ndiyo nyakati bora katika maisha yetu, na kila ambacho kwamba tukifanya katika masiku haya kiwekwe katika mizani ya kheri zetu, kitunufaishe siku ya Kiyama. Ma maana tadhhiya? Tukisema tadhhiya maana yake ni nini? Ndugu zangu, at-tadhhiya fi adaq ibara, maelezo mafupi katika neno tadhhiya, wa araqi ishara, ishara ndogo sana nyepesi nyembamba. Hiya badhlu nafsi, ni kujitolea kinafsi yako, au alwaqti, au kujitolea kiwakati wako, au almal, au kujitolea kimali zako. Zote tatu zaweza ingia katika maana ya at-tadhhiya. Kujitolea kinafsi yako, kujitolea kiwakati wako, kujitolea na mali yako au kimali yako, kuwe na lengo maalumu, liajli ghayatin asma, lakini kwa ajili ya upeo mtukufu. Nimejitolea kwa mali zangu, nimejitolea kwa nafsi yangu, nimejitolea kwa wakati wangu, lakini lengo lake liwe ni lengo tukufu. Waliajli hadafin arja, na kwa ajili ya lengo shabaha ambayo kwamba yatarajiwa zaidi. Ma ihtisabi al-ajri wathawab, pamoja na yote uwe watarajia thawabu, watarajia malipo, ala dhalika inda Allahi azza wa jalla, kwa hilo utakalolifanya kwa kutumia wakati, nafsi na mali, iwe watarajia thawabu kwa lengo tukufu kutoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Walmuradifu lihadha almaana, chenye kuchukuana na maana hii, alfida, kujitoa mhanga. Wa min maaniha, na kinachofanana na kujitolea mhanga, albadhlu waljihad, mtu kutoa chake au kujipinda kwa ajili ya Mola subhanahu wa ta'ala katika njia yake. Maana tadhhiya katika maana ya kwanza. Tadhhiya kwenye kueleza wasema nauani. Tadhhiya inaweza kuwa sampuli mbili, wajibun wa tatawwu. Kuna tadhhiya mtu kujitolea, hiyo kimali, hiyo kiwakati, hiyo kinafsi, lakini kwa sampuli mbili. Ima iwe ni kujitolea kwa mali yako, kwa wakati wako, kwa nafsi yako, kwa lazima, maanake usipofanya utapata madhambi. Au tatawwu ni jambo utajitolea ambalo kwamba usipofanya huingii makosani katika kuandikiwa madhambi. Walwajibu minha anwa, na ulazima katika masala ya tadhhiya yako sampuli kadhaa. Minha ma yajibu ala alghaniyi walfaqir, na mambo ambayo kwamba ni tadhhiya lakini ulazima wake uko kwa mwenye mali na asokuwa na mali, iko kwa mwenye nacho na asiyekuwa nacho. Wa minha ma yajibu ala alfaqiri duna alghani, na kuna mambo ya kujitolea lakini yamhusu fuqara, hayamhusu tajiri. Wa minha ma yajibu ala alghaniyi duna alfaqir, na kuna ambayo kwamba ni ya kujitolea lakini haya yawahusu matajiri, maskini hayawapati wala hayawahusu. At-tadhhiyatu bin-nafs, mtu kujitolea kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutarajia malipo kwa nafsi yake. Badhluha ni kuitoa nafsi yake fi sabili qadhiyatin, katika ndia ya qadhiya au fikratin au mawazo au min ajli al-akharina duna muqabil, au kujitolea kwa ajili ya watu wengine wanufaike bila ya kutarajia chochote kutoka kwao. Kama takunu tadhhiyatu bilmali au al-amali au al-maslaha, kama namna mtu aweza kujitolea kimali yake, kikazi na kwa ajili ya maslahi. Ndugu zangu, matendo yote, matendo mema na matendo maovu, wanazuoni watuambia yana hatua tatu. Kuna tafkir, kisha takhtit, kisha tanfidh. Jambo lolote ambalo kwamba nataka kufanywa, liwe ni jambo jema au ni jambo ovu, litahitajia hatua tatu. Hatua ya kwanza litahitajia tafkir. Sasa lazima ufikirie, ni jambo liko ndani ya uwezo wangu ama liko nje ya uwezo wangu? Ni jambo naliweza ama siliwezi? Nataka kujenga lakini najenga wapi? Nyumbani ama Mombasa? Tafkir. Kisha unakuja kwenye hatua ya takhtit, upangilie zile fikra zako kuzifikia, kuziachieve. Takhtit, mipango yako, je, ya kufikisha kufika huko. A long journey start with a single step. Wenyewe kwambia safari ndefu huanza na hatua moja. Sasa zile hatua zako unazozipiga kufikia lengo lako, je, utafika kule? Kisha baada ya takhtit inakuja tanfidh, kulitekeleza. Na hapo utaona katika masala ya tadhhiya, Qur'ani imekuja kuzungumza kwa lugha tofauti tofauti. Kuna neno kwenye Qur'ani limetumika makida, vitimbi. Kilizungumza neno la vitimbi hueleweka ni mipango mibovu. Bwana ana vitimbi huyu, manake ana vituko vituko ambavyo kwamba si vyema, si vizuri. Lakini nataka uelewe ndugu yangu Muislamu ya kwamba neno makida au vitimbi ndani ya Qur'ani kuna vitimbi vya wanaume, kuna vitimbi vya wanawake, kuna vitimbi vya sheitani na kuna vitimbi vya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vitimbi vya wanaume, Nabiiullah Yaqub alipokuja kuelezwa Ndoto na mwanawe Yusuf, akamwambia inni raaitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara raaituhum li sajidin. Babake alimwambia la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu, watakufanyia vitimbi wanaume hawa. Manake wanaozungumziwa hapa sio watoto wa kike, ndugu zake wa kiume. Kwa hiyo kuna vitimbi vya wanaume ambao vitimbi kwa maana ya Kiqur'ani ni mipango. Manake watakufanyia mipango ya kukuharibia kile ambacho kwamba wewe uko nacho, au kukuhusudu, au kwa maana ya neno vitimbi. Kwa hivyo kuna vitimbi vya wanaume, kisha kuna vitimbi vya wanawake, namna walivyotajwa katika suratu Yusuf, wanawake wa mjini pale walipomfanyia vitimbi Saidina Yusuf alayhi salam. Kuna vitimbi vya sheitan. Mwenyezi Mungu akasema inna kaida shaitani kana dhaifa, vitimbi vyake ni vinyonge sana. Kuna vitimbi vya wanawake, Mwenyezi Mungu amesema inna kaida kunna adhim, vitimbi vyenu ni vizito, ni vikubwa. Kisha kuna vitimbi vya Mola Subhanahu wa Ta'ala, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wao wana vitimbi, wana mipango ya kupanga, mimi pia nina vitimbi Mwenyezi Mungu na mipango yangu ya kuipangilia. Sasa tadhhiya, ndugu zangu, kwa nafsi yako kuitolea katika ndia au kadhia au fikra, yaweza ikachukua pia hizi hatua tatu. Kachukua fikra zako, kachukua takhtiti, kachukua tanfidh katika kujitolea kwa jambo maalumu lililo na lengo tukufu. Kisha wengine wakasema hii tadhhiya mbali na kwamba ina maana mbili, wakaja wengine wakasema tadhhiya ina maana mbili vile vile. Tanqasimu tadhhiya ila qismaini, kujitolea kumegawanyika mara mbili. Kuna at-tadhhiyatul mahmuda, kuna tadhhiya nzuri yenye kusifika, manake al-mashru'a, iliyowekewa sheria. Kisha kuna at-tadhhiyatul madhmuma ghairu mashru'a, kuna tadhhiya ambayo kwamba si mahmud, ni madhmum, tadhhiya mbaya. Yani umejitolea lakini umejitolea katika kitu kibaya, ghairu mashru'a, hii haikuwekewa sheria. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipoizungumza nafsi katika tadhhiya yake alisema kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mmefaradhiwa nyinyi kupigana, lakini ni jambo ambalo kwamba lachukiza katika nafsi zenu, ambayo ni tadhhiya mashrua, ni kujitolea ambako kwamba kumewekewa sheria. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, huenda mkatukia jambo lakini jambo hilo likawa ni bora kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda mkapenda jambo, wa huwa sharrun lakum, lakini jambo hilo likawa ni ovu kwenu nyinyi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mola yajua, nyinyi hamtambui. Tadhhiya mahmuda mashrua bin nafs, tadhhiya ambayo kwamba ni nzuri, tadhhiya ambayo kwamba imewekewa sheria, tadhhiya ya mtu kujitolea kwa nafsi yake. Ndugu zangu wapendwa, kuna at-tadhhiyatu bil mal ambayo ni mashrua mahmuda. Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema wama lakum, una nini nyinyi, alla tunfiqu fi sabilillah, musitoe katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi mirathu samawati wal ard, vilivyoko ardhini na mbinguni vyote vya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na mengi yakaelezwa katika aya, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifuhu lahu wa lahu ajrun karim. Katika Suratul Hadid aya ya 10 mpaka ya 11. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia tadhhiya mashrua, tadhhiya mahmuda ya nafsi ya Muislamu kujitolea katika ndia yake, ya nafsi ya Muislamu kutukua chake kukipeana kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utamwona Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati azungumza na Bilal ibn Rabah alimwambia nini? Anfiq ya Bilal wala takhsha min dhil arshi iqlala, Bilal toa. Usichelee ufukara kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Manake zakuzwa nafsi za masahaba katika tadhhiya, ima ya mali au ya nafsi zao. Kisha kuna atadhhiya madhmuma, tadhhiya ambayo kwamba ni madhmum, hata ukafanya haifaidishi lolote zaidi labda ya kuandikia madhambi, ambayo ni ghairu mashrua. Wa hiya tadhhiya, nako ni kujitolea mtu fi nusrati batilin, kwenda kunusuru batil. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi alisema ar-rijalu arba'a, watu ni sampuli nne. Al-Imam al-Jazairi katika Minhajul Muslim ameinukuu hadithi akasema, rajulun a'tahu Allahu al-ilma wal mal, kuna mtu Mwenyezi Mungu amempa ilmu amempa na mali. Mtu huyu anaitumia ilmu yake katika kutoa mali yake. Mtu sampuli ya kwanza. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema sampuli ya pili, asema ni mtu a'tahu Allahu al-ilma, ni mtu amempa ilmu hakumpa mali. Huyu mtu akasema lau a'tani Allahu la fa'altu mithla ma yaf'al, lau Mungu na mimi atanipa nitafanya sura afanyavyo yule. Mtume asema hawa watu wawili huma fil ajri sawa, katika malipo hawa watu wawili wako sawa sawa. Yule amejitolea kwa chake kwa kutumia ilmu yake, huyu hakupewa lakini akawa na nia ya kujitolea, lau atapewa, sema kwenye malipo wako sawa sawa. Asa mtu sampuli ya tatu ni mtu a'tahu Allahu almal, Mungu amempa mali, fahuwa yasta'miluhu au fahuwa yunfiquhu fi sabili taghut, akawa mali zake huzitoa na kusaidia katika njia za kishaitani. Huyu tunayemzungumza kwamba ni tadhhiya ghairu mahmuda, tadhhiya ghairu mashru'a. Amepewa mali lakini mali ile aitumia katika njia za kishaitani. Lakini mbali na hivyo kuna mtu wa nne ambaye kwamba amekaa mahali asema lau a'tani Allah, lau na mimi Mungu atanipa, la fa'altu mithla ma yaf'al, nitafanya sura afanyavyo yule bwana, maana nitasaidia katika njia za kishaitani. Mtume asema huyu aliyojitolea kwa mali zake katika kusaidia njia za shetani na huyu mwenye kutia nia mbaya kwamba lau atapewa atafanya vile vile, huma fil wizri sawa, kwenye madhambi wako sawa sawa watu wawili hawa. Sasa tadhiya madhmuma wa hiya tadhiya fi nusrati batilin, kwenda kuinusuru batil, au min ajli jahiliya, au kwenda kunusuru jahiliya, mambo ya kijinga, mambo ya kiuzamani ambayo kwamba hayana sheria, ukenda ukatia mkono na nguvu kwa ajili labda ya mambo ya kipuuzi. Wa kullu tadhiyatin, ulama wasema kujitolea kokote, lam takun fi sabilillah, ambako kwamba hakuko kwa ajili ya Mola subhanahu wa ta'ala, au ibtighai mardatihi, au hakuwa katika kutafuta radhi zake Mola subhanahu wa ta'ala, au tahqiqan limaqsadin sharifin, au kwenda kuhakikisha makusudio matukufu, fahiya madhmuma, ikiwa haiko katika sampuli hizo, basi ni tadhhiya ambayo kwamba ni yenye kutukanika. Ndugu zangu, twafaa tujitolee kwa nyakati zetu, kwa nafsi zetu, na kwa kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Abu Hazim al-A'raj alipotoka Suleiman ibn Marwan akaja mji wa Makka, akauliza aliowapata, alaisa fikum taifa, kati yenu nyinyi hakuna jopo la watu, allati ra'at taifatan min as-sahaba, ambalo kwamba pote hilo limewaona pote la masahaba. Tukazunguka wakampata bwana aitwa Salamatu ibn Dinar au Abu Hazim al-A'raj. Huyu bwana alipopatikana akaitwa mbele ya Suleiman ibn Marwan, mtawala katika daula ya Umawiya kama sijakosea. Alipokuja Suleiman ibn Marwan, swali la kwanza akamuuliza, ma hadhihi aljafwa au ma hadha aljafa, mbona tumekimbiana tuonane, potea bwana, mbona tuonani tupatani? Abu Hazim akamwambia, wallahi ma jafautuk, mimi sijakutenga sijakukata, lianna aljafaa yaqa'u ba'da alma'rifa, kwa sababu kutengana kwapatikaniwa baada ya watu kujuana. Mimi ndo tunaona leo, mimi na wewe tumetengana wapi?
Ili watu tutengane mpaka tumejuana kwanza, tumebadilisha namba zetu, kisha baadaye uje unione hatupatani tena. Nikikuona mara pili waweza ukaniuliza mbona sikuoni bwana siku nyingi. Lakini ndiyo mwanzo twaonana, unaambie sijakuona muda mwingi, alikuwa unione wapi na unijui? Sasa Salamatu ibn Dinar, Abu Hazim al-A'raj amwambia Suleiman ibn Marwan, wallahi ma jafautuk lianna al-jafaa yaqa'u ba'da al-ma'rifa, sababu kutengana kuna kuja baada ya kujuana. Huyu bwana alimwambia inna fi qalbi umura. Kwanza alimwambia inna hadhihi alquluba la tasda, hizi nyoyo huwa zashika kutu, kama tasdau almaadin, kama unavyoona madini yanavyoshika kutu, chuma na vinginevyo. Akamwambia fama ilajuha, dawa yake hizi nyoyo zikishashika kutu, maana vyuma tutapeleka mahali pigwe grenda au vimwagiwe mafuta taa, vikerezwe, visafishike hizi nyoyo. Hajamjibu, akamuuliza tena inna fi qalbi umura, na mambo mimi nataka nikueleze. Alimuuliza maswali zaidi ya 10. Moja kati ya maswali ambayo ni mahali napataka, akamuuliza ma hiya afdalu sadaqa, sadaqa bora zaidi ni sadaqa gani? Akamwambia juhdul muqil, juhudi asiyekuwa nacho. Yule maskini pato lake la siku ni shilingi 100, shilingi 50, lakini pamoja na kwamba pato lake ni la chini, indama yadhauha ala yadi almiskin, pale anapokitoa kile kile chake kidogo ambacho kwamba hakimtoshi yeye, akakiweka kwenye mkono wa maskini mwenzake mwingine, hiyo sadaka hiyo ni bora kuliko mamilioni ya tajiri ambaye kwamba ametoa kitu kidogo katika milki yake. Sasa tadhhiya, ndugu zangu, ni sampuli kama hii. Mfalme alikuwa yozunguka mtaani, akafika mahali akamwona mtu mzima. Mtu mzima yule alikuwa yupanda mti. Ule mti ni mti ambao ili uje utoe matunda utachukua kiasi cha miaka 10, mwembe, mnazi. Na ule mtu mzima anavyoonekana umri wake kiasi mpaka uje utoe matunda ule mti, huyu mtu mzima atakuwa ashakufa, au hata kama yuko hai basi hatoweza kutumia yale matunda ya ule mti anaoupanda. Yule mfalme akamuuliza, mbona wapanda mti ambao matunda yake hutoya enjoy? Umri wako unavyoonekana na huu mti mpaka uje uanze kutoa matunda, we kama hutakuwa hujakufa basi utakuwa kwenye hali taabani ya utu uzima. Akampajibu akamwambia, inna abaana inna ajdadana zara'u, wazazi wetu kina babu walipanda, faakala abauna, lakini walipopanda kina babu walikula kina baba. Wa inna abaana zara'u, hata baba zetu pia walipanda, baada ya babu zetu kupanda na miti kufa, wakapanda baba zetu. Faakalna nahnu, tukaja tukala sisi, baba zetu hawakula. Fanazra'u nahnu, sisi pia twapanda, liakulu abnauna, ili watoto wetu watakapokuja pia nao waje wale. Tadhhiya. Mfalme alilifurahia sana ili jibu la huyu mtu mzima, akamwambia, muona hichi chungu chake cha maji, hebu mjazieni dhahabu. Kikatwaliwa kikajazwa dhahabu. Wakati yuenda zake kutoka nje ya nyumba ya mfalme, watu wengi, akaanza kuwagawia zile dhahabu. Ghafla yule mfalme akashangaa, huyu maskini mti anaopanda hatokula matunda, nimempa dhahabu angalau au kate kwa lugha zetu, aende akatengeze maisha yake, ndio mwanzo naye pia agawanya. Mshikeni mlete. Kashikwa kaletwa. Vipi? Mbona wewe nimekupa hichi kikukuze maisha yako na wewe wagawanya? Sema naam. Innakum bi amwalikum tajuduna ila Allah, nyinyi kwa mali alizowapa Mola Subhanahu wa Ta'ala mfanya upaji, matoa, mfanya majitolea kwa ajili ya Mola na mapeana mali zenu. Wa nahnu bi amwalikum najudu, hata sisi pia kile mnachotugawanyia pia nacho twagawanya. Pigie tu mfano, kuna talaba hapa hawako bila shaka, sababu nilikuwa hapa hapa mimi pia. Bwana aje hapa agawanya alfu alfu, bakhtaman bakhtaman. Wakati ameenda zake, yule ambaye hakuweko aje akwambie nganye 100, tampa 900 nzako, mpe tu 100. Hukuweko huku swala ta dhuhuri. Yani utaanza kumjengea hoja kwamba wastahiki kutopewa kile nilichopewa mimi. Lakini huyu bwana atuonesha kwamba hata kila unachogawanyiwa Na mwenye nacho kile kile, na wewe pia waweza fanya tadhhiya na ukapeana na ukasaidia wengine. Basi tadhhiya bilmal, na kwa aya tuliyoashiria ni sampuli kama hiyo. Tadhhiya madhmuma, namna tulivyoeleza kwa hadithi ambayo kwamba tumeiashiria. Bwana mmoja sema, jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ipokea Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, asema alikuja bwana mbele ya bwana mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia ya Rasulullah, mal qitalu fi sabilillah, kupigana katika njia ya Mola ni kupi? Fa inna ahadana yuqatilu ghadaba, kuna mtu kati yetu apigana kwa hasira, amekasirika. Yuqatilu himia, kuna mtu apigana kwa ajili ya ukabila, kwa ajili ya shahawa zake. Farafa ilaihi ra'sa, mtume kamnyanyulia kichwa chake. Faqala, kisha akasema, man qatala, yoyote atakayepigana, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ili lengo lake apigana kilma cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiwe juu zaidi, fahuwa fi sabilillahi azza wa jalla, huyo ndiye ambaye kwamba yupigana katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kikweli kweli. Nafsi yako kuitoa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, je, kujitolea ni lazima? Yani itakuwa ni lazima mtu ajitolee kwenye maisha yake, kwa nafsi yake, kwa mali yake, kwa wakati wake, ni lazima? Baadhi ya ulama wasema laysat wajiba, si lazima, bal hiya sunnatun muakkada ma'a al-istita'a, ni sunna iliyokokotezwa pamoja kuwe na uwezo. Mmoja ndani ya nyumba yake akiweza kujitolea ndani ya nyumba sawa, lakini wa in dhaha bi akthara fala ba'as, akijitolea zaidi ya hapo, zaidi ya watu wake wa nyumbani ni bora ikiwa anacho na ana uwezo. Wa in kana ajizan, lakini akiwa hawezi, fala shay'a alayhi, hana ulazima. Innama hiya sunnatun muakkada, kujitolea ni sunna iliyokokotezwa ma'al qudra, lakini iwe pamoja na uwezo, uwe waweza kule kujitolea. Walaha thawabun adhimun fi dunya wal akhirah, kujitolea ndugu zangu kuna thawabu kubwa sana duniani na akhira. Yu'tabaru alqurbu min Allahi ta'ala, kwazingatiwa kujitolea ni kujikurubisha kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Watadhhiyatu fi sabilihi, kujitolea katika njia ya Mola subhanahu wa ta'ala, min a'zami alibadat, ni katika ibada tukufu sana katika haya maisha. Uislamu kupiga hatua, marakizi hizi kupiga hatua, mtu mwenyewe kwa nafsi yake kupiga hatua kimaisha, lazima kuwe na jambo liitwalo tadhhiya katika maisha yake. Usipokuwa na tadhhiya ya aina yoyote, sahau kupiga hatua katika maisha yako. Watu huwata familia zao, mtu atakukana mwanawe, mkewe amejifungua leo, atamani angalau apate zile kelele za mwanawe, ndiyo mwanawe wa kwanza, lakini kumbe ndiyo siku hiyo hiyo atapigiwa simu na agent wake, safari tayari bwana, kesho wafa upande ndege kwenda za Arabuni. Tadhhiya ikabidi ajitolee yeye, si kwamba yuacha familia yako kutaka, la, nenda kuwatafutia maisha magumu ili apige hatua. Atakaa miaka yake 10, miaka 15, atakuja kukaa na familia yake watulie, wa enjoy, lakini baada ya tadhhiya ya takriban miaka karibu 10 au 15. Unapokuja kuona wanazuoni mpaka na wewe ukatamani uwe kama wao, kuona wanazuoni zile ilmu wanazozimimina wakati wazungumza, zikawa ilmu za shindana kutoka kwenye ndimi zao, ni tadhhiya kubwa amefanya. Kusoma si kazi ndogo. Laqad laqina min safarina hadha nasaba. Kwenye kusoma kuna dhiki haswa. Ikiwa ataka usome kwa starehe haiwezekani. Mwanachuoni mmoja Ibn Khaldun amezungumza akasema, yawezekana kwa uchache mtu kuweza kusoma au kupata ilmu bila ya kusumbuka. Yawezekana, lakini kwa uchache, si kwa sana. Lakini wengi waliosoma na wakafikia mahali wakawa ni mifano kwa wengine, utakuja kuona kwamba walikuwa na tadhhiya ya hali ya juu, waliata familia zao, waliata starehe zao kwa ajili ya kusoma. Mpaka kuna baadhi ya wanazuoni vitabu vimetungwa, Al-Ulama Ul-Uzzab ni kitabu kamili kimetungwa chazungumza tu wanazuoni ambao kwamba wamekufa wakiwa ni mabachela. Miongoni mwao al-Imamu Nawawi, al-Imamu Alusi, al-Imamu Ibn Taymiyyah na wengineo ambao kwamba wamekufa katika maisha yao hawakuwahi kuoa. Nini? Tadhhiya ya dini na kuutumikia Uislamu. Sasa wewe kaa katika maisha yako, jiambie waweza kufikia mahali ukasoma au ukapata ilmu bila ya kupata tabu. Ni lazima usumbuke, ni lazima ufanye tadhhiya tena ya hali ya juu ndio ufikie mahali. Mashairi madogo madogo yale mwayasoma katika taalimu, walaysa iktisabu almali duna mashaqqatin tahammaluha falilmu kaifa yakunu. Hata ile mali kuitafuta pia ni lazima upitie shida. Je, ilmu itakuwa namna gani? Tadhhiya ndugu zangu ni sunnatun muakkada, lakini yaweza kufikia mahali kwa mtu binafsi ikawa ni wajibu, lazima ajitolee, ima kwa ajili yake yeye mwenyewe au kwa ajili wanaokuwa nyuma yake. Tadhhiya ina athari gani katika jamii? Mtu ukishajitolea mali yako, nafsi yako, wakati wako, utaathiri nini? Au utaacha fingerprints gani katika maisha yako? Asema innal jamaa au al umma, jumuiko au umma, allati yatakhallaqu afraduha bitadhhiya walbadhl, ambao kwamba jamii hiyo au umma huo, watu wa hiyo jamii na umma huo wamejitolea katika kujitolea kwa kutoa chao na kutoa nafsi zao, la shakka fi annaha takunu qadira ala injazi ahdafiha, bila shaka jamii hiyo na umma huo utaweza kufikia malengo yake na kuyapitisha na kuyatekeleza malengo yao. Wa tahqiqu amaliha, umma ambao kwamba una watu wenye kujitolea wataweza kuyahakikisha tamaa ambazo kwamba zipo katika nafsi zao, wa tumuhatiha, na zile dreams walizokuwa nazo, ambition zao, hadafu yao, nini wanawaza. Kile unachokiwaza jitolee, kitumikie, ndio utafika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea dhahabu sisi kwenye ardhi, ametuwekea petroli sisi kwenye ardhi. Mbona hakutufanyia hiyo ya kama mvua? Ka petroli ya shuka tu kila mmoja auze. Mbona dhahabu hazikufanywa mitini, ukifika utunde tu ukauze? Zimewekwa mbali huko mpaka kuwe na tadhiya ya hali ya juu. Kuna watu wafa migodini kwa kutoa dhahabu. Pale unapomwona mtu sasa huyu amekuwa ni mtu mkubwa kwenye biashara fulani, iwe ni ya halali, basi ujue alikuwa na tadhiya ya hali ya juu sana. Sasa umma wowote ambao kwamba jamii ile watu wake wanajitolea kwa hali ya juu, basi jueni ya kwamba jamii hiyo itapiga hatua katika kuyafikia malengo ya jamii hiyo. Walwusulu biauni llahi ila ghayatiha, na kufikia kwa msaada wa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika upeo wanaoutaka. Tadhhiya ni nyingi ndugu zangu, na mifano ni mingi sana katika vitabu vya tarikhi. Ukisoma Qur'ani, ukisoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, waipata mifano ni mingi sana ya watu waliojitolea na wakafikia kwenye malengo, iwe ni lengo la kinafasi ya pesa au kilengo la ilmu au kilengo la aina yoyote, lakini kulikuwa na tadhhiya ya hali ya juu. Tuko ndani ya masiku 10, masiku ambayo kwamba lazima tumkumbuke Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Tadhhiya yake ilikuwa ni tadhhiya yenye kupigiwa mfano na kila inaodai dini katika haki. Mfalme aliwakusanya Mayahudi, Manasara na Waislamu, viongozi wao, kiongozi wa Yahudi, kiongozi wa Manasara na kiongozi wa Waislamu. Akaja akawaambia ofisini mwake, mimi nasikia mna mzozo, kila mmoja yuasema ya kwamba Ibrahim ni wake. Hebu niambieni nani yuko katika haki kati yenu nyinyi watatu? Akaulizwa Myahudi, zungumza. Akasema atazungumza Mnasara. Mnasara zungumza. Akasema wacha azungumze Muislamu. Muislamu akamwambia, ehe, zungumza wewe, nasikia wasema kwamba Ibrahim ni wenu katika imani yenu, ehe, lete hoja.
Akasema in kanatil janna, ikiwa hiyo pepo iliyosemwa kwamba la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, hiyo pepo hiyo tajri min tahtiha al-anhar, hiyo pepo hiyo ikiwa yadkhuluha al-yahud, wataingia hawa mayahudi, fa inna muslimuna dakhiluha, hata sisi Waislamu pia tutaingia hiyo pepo. Akamuuliza mfalme, kwa nini? Asema innahum amanu bi Musa, mayahudi hawa wamemwamini Saidina Musa alayhi salam, wa innana amanna bihi aidha, hata sisi Waislamu pia naye tumemwamini Saidina Musa alayhi salam. Wa in kanat aljanna, na ikiwa hiyo pepo yadkhuluha an-nasara, wataingia hawa manasara, fa inna muslimuna dakhiluha, hata sisi Waislamu pia tutaingia hiyo pepo. Kwa kivipi? Sema innahum amanu bi Isa, hawa manasara wamemwamini Saidina Isa, wa innana amanna bihi aidha, hata sisi Waislamu pia tumemwamini Saidina Isa alayhi salam. Kisha akamaliza kwa kusema wa in kanat aljanna, lakini ikiwa hiyo pepo yadkhuluha nahnu almuslimun, tutaingia sisi Waislamu, fala yadkhuluha alyahudu wala nasara, hakuna myahudi ataingia wala mnasara. Mfalme alisimama akamuuliza, akiingia mwenzako we umo, akiingia humu we umo, akiingia wewe wenzako hawamo, kunani? Sema naam, innana amanna bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sisi tumemsadikisha na kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa innahum lam yu'minu bihi, hawa wawili hawajamkubali, hawajamwamini. Sisi la nufarriqu baina ahadi min rusuli, lakini hawa wamefarikisha. Hata yule mmoja katika watu walioota kwenye ndoto zao, aliota kwamba kuna idi ya manasara usiku ule tana wake, akaota katika ndoto maneno ya Mtume ambaye Saidina Ali, ya Ali, la an yahdi Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humurin ni'am, kwamba Mwenyezi Mungu akijalia mtu mmoja aongoke kupitia wewe basi ni bora kuliko tajiri, mali nyingi. Humurin ni'am ni wale ngamia wekundu. Siku ile ilikuwa ndiyo idi ya manasara. Akatoka Abu Yazid al-Bastami akaenda mpaka kwenye kanisa. Akifika yule ni pastor ama ni father, yuko juu ya uriri ala manasa ya khutubu, si khutuba ya Ijumaa, khutuba zao za Jumapili au Jumamosi. Sasa wakati azungumza, alipoingia yule father alipomwangalia akasema, bainana rajulun Muhammadi, kati yetu hapa kuna mtu ambaye si mfuasi wetu, si katika sisi. Watu wakaangaliana, hawakumtambua. Akamuuliza vipi? Asema huyo hapo, huyo si katika sisi. Mbona mjuaje? Sema hawa huwa wana alama zao kwenye vipaji, simahum fi wujuhihim min athari sujud, mmemtambua kwa hiyo alama, huyu si katika sisi, mwambieni atoke nde zake. Akamwambia bwana toka, mheshimiwa kule father atakuanza ibada. Akamwambia mimi sitoki hatta yahkum Allahu baini wa bainakum, mpaka Mwenyezi Mungu ahukumu kati yangu mimi na nyinyi. Yule father aliposikia kwamba huyu Muislamu hataki kutoka, akawaambia wale mabwana wale wafuasi wake, mwambieni nitakuja kumuuliza maswali, maswali yangu yakiyajibu mwateni ende zake. Akishindwa kuyajibu maswali yangu, an la yakhruja min huna illa mahmulan fi aidikum maktula, hapa asitoke isipokuwa wakati yotoka kama mishkaki mshamkatakata umwage nje. Mwambieni hivyo. Akamwambia umesikia, atakuja kukuuliza maswali fadha, ukiyajibu hamna shida na sisi, lakini usipoyajibu tutakuua. Akamwambia sawa. Hakufanya mutalaa, ni ndoto tu ameiota usiku, na akaswadifu kwamba mchana wake ni Idi ya Manasara. Tadhhiya kubwa sana, na kuna mahali napatarajia kupasema zaidi. Akiingia ndani yule bwana akashuka kwenye kile kiriri chake, wale wakaja wakamzunguka, Muislamu yuko hapa, fadha yuko hapa. Akaanza kumuuliza, manil awwalu alladhi la thaniya lahu, nani mmoja ambaye kwamba hana wapili wake? Akamwambia qul huwa Allahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana wapili wake. Akamuuliza wa mathnani alladhani la thalitha lahuma, na kuna vitu gani viwili ambavyo kwamba hakuna cha tatu? Akamwambia waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn, usiku na mchana zimejaliwa ndio katika alama mbili kubwa za Mola Subhanahu wa Ta'ala, kutoka usiku waingia mchana, kutoka mchana waingia usiku, ndivyo vile, hakuna cha tatu. Akamuuliza na kuna vitu gani vitatu ambavyo kwamba hakuna cha nne? Akamwambia vitatu ambavyo kwamba hakuna cha nne ni zile a'dharu Musa, Nyudhuru za Musa, idha laqiya ghulaman faqatala, idha rakiba fi safinati kharaqaha, idha ataya ahla qaryatin istata'ama ahlaha faabau an yudayyifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha faaqama qala law shi'ta latakhadhta minhu ajra. Ilipofikia pale tukamwambia hadha firaqu baini bainika, ilikuwa tatu tu, kuna ya nne. Akamuuliza, na ni vipi vinne ambavyo kwamba hakuna cha tano? Akamwambia vinne ambavyo kwamba hakuna cha tano ni vitabu alkutubu samawi vilivyoteremshwa kwa mitume. Kuna Zaburi ya Nabiullahi Daud, kuna Injili ya Nabiullahi Isa, kuna Taurat ya Nabiullahi Musa na kuna Furqan ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Viko vinne, tutakuwa kitabu cha tano. Akamuuliza, na ni vitu gani vitano ambavyo kwamba hakuna cha sita chake? Akamwambia swala tano za Waislamu, siku tano peke yake, kuna sita. Ile Juma iko katika wakati wa dhuhuri. Akamuuliza, na ni vipi vitu sita ambavyo kwamba hakuna cha saba, viko sita peke yake? Akamwambia walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin wama masana min lughub. Mbingu na ardhi na vilivyo vimejengwa ndani ya siku sita. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala mwisho wake akasema wama masana min lughub. Yule fadha akamuuliza, mbona mwisho aya amesema hajachoka? Akasema kwa sababu nyinyi Mayahudi na Manasara mwasema Mungu alipoumba mbingu na ardhi alipumzika. Ndio aya ikaja, ma ta'ibna hatta nastarih, hatukupata shida mpaka tupumzike. Ma masana min lughub. Ilikuwa siku sita, kuna siku ya saba. Akamuuliza, na ni vipi vitu saba ambavyo kwamba hakuna cha nane chake, viko saba peke yake? Kwamba hizo mbingu saba unazoziona, saba samawati tibaqa, zimepandamana saba tu hizo. Kwamba ni vipi vitu vinane ambavyo kwamba hakuna cha tisa, viko vinane peke yake? Wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania, siku ya kiyama watabeba arshi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala malaika nane. Akamuuliza, na ni vipi vitu tisa ambavyo kwamba hakuna cha kumi chake, ni viko tisa peke yake? Akamwambia zile miujiza ya Saidina Musa ukihesabu iko tisa, kuingiza mkono ukatoka ni mweupe, fimbo yake ikapasua bahari, fimbo yake ikapasua maji kwenye jabali, kukatumwa dhifda, kukatumwa qummal, kukatumwa dam, zote zile ukizihesabu ile katika miujiza Saidina Musa aliopewa Bani Israil, walaqad ataina Musa 9 ayatin bayinat, tulimpa miujiza 9 Saidina Musa. Akamuuliza, wamala asharatu allati taqbalu ziyada, kuna ipi kumi ambayo kwamba yakubali kuongezeka? Ni kumi lakini yaweza kuongezeka. Sema a'malul muslim, matendo ya Muislamu ni kumi, lakini Mwenyezi Mungu huyazidisha ila 700 wa ila adhafin kathira, yaweza kwenda mara 10 au mara 700 au zaidi ya mara hiyo. Ni kumi lakini yakubali nyongeza. Maswali 10 hayo. Akaanza kumuuliza maswali ya mafumbo. Akamuuliza, hunaka shajar, kuna mti. Mti huu laha 12 ghusna, una matawi 12. Fi kulli ghusnin 30 waraqa, katika kila tawi kuna majani 30. Fi kulli waraqa 5 thimar, katika kila jani moja kuna matunda matano. Matatu yako kwenye, yani chini ya kivuli, mawili yako juu yapatikana jua. Hebu niambie huu mti ni nini? Akamwambia innaha sana, huo mti unaozungumza ni mwaka. Manake katika huo mwaka kuna miezi 12 na katika kila mwezi kuna majani 30 na katika kila siku moja kuna swala tano. Hizo tunasema matunda matano hayo. Matunda matano hayo wasema matatu yako kwenye kiza, manake swala tatu ziko ndani ya giza, fajri, maghrib na isha. Kisha wasema kuna matunda mawili ambayo kwamba yapigwa na jua, manake kuna matunda mawili, kuna swala mbili ziko wakati wa mchana, dhuhuri na asr. Akamwangalia mpaka wale wafuasi wakashangaa, kwani hawa walikuwa wamepangana? Manake akisoma amejibu, akisema amejibu. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi alakharin. Mwenyezi Mungu asema, Mtume asema hii Qur'ani kuna watu Mwenyezi Mungu huwapa daraja na kuna wengine huwadondosha daraja zao. Akamwambia akhbirni an qabrin masha bi sahibi, hebu niambie kuna kaburi ambalo kwamba lilitembea na mtu yuko ndani, kaburi gani? Akamwambia huyu ni Hutu wa Yunus, yule Hutu alipomeza Sabina Yunus kama kaburi lake, lakini watembea pamoja kule baharini. Faltaqamahu alhutu wa huwa mulim. Kwa hiyo ilikuwa kama ndani ya kaburi, lakini kaburi ambalo kwamba la atembea, mfumbo tu, mfumbo mfumbie mjinga. Akamwambia hebu niambie, akhbirni an qaumin sadaqu wa dakhalu an-nar wa qaumin kadhabu wa dakhalu aljanna. Hebu niambie, kuna watu ambao kwamba walisema ukweli lakini wakaingia motoni pamoja na ukweli wao, na kuna watu wengine walisema urongo lakini wakaingia peponi pamoja na urongo wao. Kina nani hao? Akamwambia waliosema ukweli kisha wakaingia motoni, nyinyi Mayahudi na Manasara mmesema ukweli lakini mtaingia motoni. Waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay'in waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay. Mayahudi waliwaambia nyinyi hamna kitu, nyinyi mkaambia Mayahudi hamna kitu. Mmesema kweli lakini mtachomwa hivyo hivyo na ukweli wenu. Ehe, niambie waliosema urongo na wataingia peponi, kina ikhwatu Yusuf, wale ndugu zake Yusuf walisema urongo, wajau ala qamisihi bidamin kadhib, walikuja na urongo, lakini pamoja na urongo wao, mwisho wa kisa, la tathriba alaikum yaghfiru Allahu lana wa lakum. Kuna basi Mungu ashasamehea na mimi pia nishawasamehe. Kwa pamoja na urongo wao, lakini wataingia peponi. Wale bwana alishangaa, huyu bwana kwa vipi? Akamwambia umaliza. Ambaye ndio amemaliza. Mimi nina swali moja tu nikuulize. Swali gani? Akamwambia akhbirni an miftahi aljanna, hebu niambie kuhusu ufunguo wa peponi. Ufunguo wa peponi ni nini? Yule bwana ambaye sakata saktatan tawila, alinyamaza kinyamazo kirefu sana, mpaka wale watu wakaanza kumuuliza, ayuha almuhtaram, mheshimiwa, atasaluhu kulla alas'ilati fayujibu, wamuuliza maswali yote haya na kujibu, thumma yasaluka sualan wahida fatajazu anil ijaba, kisha huyu bwana akwe swali moja tu washindwa kujibu wewe. Jibu bwana. Unajua kuna watu washakuamini ndio shekhe letu huyu, jibu. Sasa shekhe afikiria, sema si kwamba sijui, lakini swali alilouliza ni swali nyeti sana, ni swali sensitive question. Sema ma miftahul janna, fungo pepo ni upi? Pale pale bwana bila haya akasema miftahul jannati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ufungo wa pepo jamani ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kanisa zima likapiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Fanqalabat alkanisatu ila almasjid, kanisa likabadilika lote, at a time likawa ni msikiti pale kwa pale. Tadhhiya ya Abu Yazid al-Bastami. Kwa ndugu zangu wapendwa wa imani, mifano ni mingi sana ya watu ambao kwamba walijitolea kwa ajili ya ndia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na wakasimama kidete pamoja na matatizo waliokuwa wameyakabili, lakini wakasema tuyakabili haya matatizo, lakini lengo letu ni utukufu wa Uislamu usimame. Hata ukizisoma zile dual za Kiislamu hazikusimama kwamba ni usiku na mtana. Hata hiyo Fathu Makka haikuja rahisi. Mtume alipigwa mawe, akatolewa, akaenda Taifa tafuta usalama, akafukuzwa. Waislamu wakaja mpaka Habasha ndio wakapata salama. Mtume amepigwa mpaka vita vikaenea kwamba amekufa katika vita vya Uhud. Pigwa kweli kweli, akaporomoka ndani ya shimo, meno yake ya mbele haya yakaathirika, ile kofia yake ya vita ikaingia ndani. Aletwa yatahada baina rajulain, Miqdad ibn Amr Sayyidina Ali kama sijakosea, ameshikwa yabebwa kwenye vita, kukaenea jamani, mata Rasulullah, mtume amekufa. Sahaba mmoja alisema, akasema mutu ala ma mata alayhi, na nyinyi pia kufeni kwa kile ambacho kwamba mtume wenu amekufa nacho. Kuna kurudi nyuma. Ndio ikapatikaniwa Fathu Makka, watu wakaingia, ikawa ni muazzazin, watukufu, wana ushindi. Walipofika pale, ndio wale Makureishi wanasema ibnun karim akhun karimun wa ibn akhin karim, wewe mzuri bwana, sijui familia yako mzuri, yani mshamtesa mtu alafu msifu. Akamwambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni msamehewa, uhuru. Lakini tadhhiya ya hali ya juu ambayo kwamba ilipatikaniwa kwa hawa masahaba na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Sayyidina Abubakar alipoingia ndani ya Gharu Thawr, ndugu zangu, aliingia akaficha ficha ile mashimo, shimo moja likabakia, akaliwekea mguu. Mtume amechoka, akaja akalala kwenye mapaja yake. Basi alitoka nge, na nge wa kule desert wana sumu mbaya, kamuuma. Pomuuma Sayyidina Abubakar kayualia, amezuia machozi, machozi yakachirizika yakampata Mtume kwenye uso, Mtume akazindukana. Akamuuliza nini? Sema nimeumwa. Miujiza yake Mtume akachukua mate akampaka ule uchungu ukamuondokea, kisha akamuuliza kitu gani kimekupelekea hali hii? Angalia tadhhiya, akamwambia imitu ana fa ana rajulun wahid, nikifa mimi ni mtu mmoja tu. Hadithi katika Musnad Imam Ahmad, kifa mimi ni mtu mmoja, lakini wa imita anta faqad halakat al umma, kifa wewe Mtume watu wameangamia wote, bora tufe sisi lakini ubakie. Tadhhiya. Khabbab ibn al-Arat ni katika masahaba ambao kwamba walikuwa maungo yao yakitumika kuzima moto. Khabbab alikuwa kwa mmoja katika kina mama wakorofi sana, kwa ni mtumwa wake.
Sasa mama huwasha moto wakapata joto, kisha wakati wataka ule moto uzime, hutwaliwa Khabbab akaekwa pale juu na maungo. Sasa ile moto huzima kwa mafuta yanayomtoka Khabbab, mpaka ukazima ule moto kwa mafuta yake. Fungua maungo yake yameharibika. Khabbab aliposhikwa yuwakatwa katwa yuwachochwa vizuri, akaulizwa, onaje tukuache alafu tumlete Muhammad hapa aendelee kupata adhabu? Akasema, sitaki amani katika wanangu, familia yangu na kila kitu. Wa baina dhalika yashuku Muhammadan shauka, na kati ya hayo Muhammad awe yuwadungwa na mwiba tu, sitaki. Sasa hii ndiyo tadhhiya ndugu zangu, ambayo kwamba tunahitaji sisi tuwe nayo katika maisha yetu. Na hii mlioifanya pia ni tadhhiya. Mmeacha makwenu, mlikuwa na raha zenu, mmekuja hapa, na mara nyingine sima hakuna mchana, mara nyingine wasimamishwa, mara nyingine ni tadhhiya hali ya juu, lakini ina natija yake mbeleni. Kisubiri vizuri na ukifuata misingi ya dini na misingi ya ilmu, mwisho utakuja kupata natija kubwa sana. Nimalizie ndugu zangu kwa kuambia ya kwamba haya tuliyozungumza, kwa kuwa tuko mbele ya talaba, kiataka kwa ukundufu, kuna Al-Mu'jamul Wajiz waweza ukaipitia kwa mwenye kutaka, At-Tafsirul Munir waweza ukaipitia, utayapata haya, Mahasinu Ta'wili lilqasimi, Ahdafu Tarbiyati Alislamiyya Limajid Arsani Alkailani. Vyote ni vitabu ambavyo kama vimetusaidia sisi katika kuchukua kidogo kidogo ambacho kama tutakuja tuambizane na tukumbushane kwa kutekeleza amri ya walimu zetu. Ndugu zangu, tujitoleeni kwa nyakati zetu, kwa tulichokuwa nacho, lakini zaidi kwa hii ndia ambayo kwamba tuko nayo katika kusoma, tujitolee ipasavyo, tusome na tusichoke katika kusoma. Idha rumta fi sharafin marumi fala taqna bima duna nujumi. Imam Shafi asema ukikusudia jambo tukufu la juu usitosheke na vitu vidogo vidogo, songa mbele, nenda ufike mbali na utafika. Niyatuka matiyatuk, nia yako ndiyo kipando chako. Kwa haya mengi, kwa haya machache, nitarajia nimetekeleza amri, na kama kuna manufaa basi tunufaike sote kwa jumla, na kama kuna taksiri yoyote munisameh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wal afwa minkum.